Ili.
Niambie jembe langu classic.
Poa na karibu.
Kama asante mwanangu.
Shwari.
Shwari.
Kama kaa.
Shwari kama kawa.
Ah.
Ya siku nyingi.
Freshi.
Mbona upo nini?
Nipo mwana, karibu.
Asante bwana.
Au sio? Kini.
Nini tena saa hizi unapika mwanangu?
Nataka nitoe, nataka nipike chai ndugu yangu, hata utumbo upate kidogo kupate joto.
Je, tutoe viatu hapo.
Ah, karibu.
Chai tena saa hizi mwanangu.
Ah, acha mwanangu. Karibu vipi?
Safi vipi?
Shwari.
Kama kawa.
Kama kaa.
Fresh niambie.
Wapi tena?
Toka zangu kati hapo, unajua jana sema ilikuwa ni chill hivi na shemeji yako nini.
Mm.
Kwa hiyo nikasema ngoja nimchikichiki nije nipite pite hapa nimcheki mwanangu.
Nikwambia ile siku alinikimbiza huyu.
Mhm.
Pige pige ma story vipi lakini?
Alikukimbiza?
Eh.
Ulifanyaje?
Mbona saa hizi chai mzee wangu saa 10 babangu chai kweli?
Alinishika kisu.
Ndugu yangu,
Hapo nyuma eti kisa tu sijamwamkia.
Kaka, eh?
acha.
Baba alikuwa.
Toka nimeamka asubuhi ndugu yangu mpaka sasa hivi sijatia kitu chochote tumboni.
Ha? Toka umeamka?
Yaani hapa yaani hapa nataka kidogo nipashe tumbo moto, halafu baadaye nijue nafanyaje. Sina hata mia.
Una hata?
Sina hata mia. Yaani ndugu yangu, toka juzi nilivyokuacheni pale siku ile, kama mimi nenda zangu kulala, ndo nimeingia ndani juzi, jana nimelala tena. Leo hapa ndo naamka, ni tumbo nahisi kama unacheza.
Pole sana ndugu yangu, pole sana. Sema ujue vitu vingine mwanangu wewe mwenyewe unajitakia bobu. Unajua? Unajua jana mwanangu juzi ile ulipotuacha pale mimi nikaamua niende zangu bendi nini. Kwa zangu nimeenda bendi pale babu. Si unajua tena bendi.
Nini? Nani alikuwa anapiga?
Eh?
Nani alikuwa anapiga?
Kuna washikaji walikuwa wanapiga piga pale nini. Na washikaji wengine walikuja wakatoa support. Kwa hiyo nimekaa hapo zangu pale nini angalia angalia bendi. Si unajua mimi mwanangu maridadi nini unaficha umaskini, akatokea jimama tu likanielewa nini umsmart wangu unavyonukia mnyama mnyamwezi kaishi nalo. Oa mimi sasa hivi na hela bobu, wamama wanatulea. Unashangaa unakwama eti sasa hizi unapika chai mzee. Mimi toka jana nimefungiwa ndani, ni kuku nini nimekula hoteli, nimelala hoteli kali, nimeamka nimeenda kufanya shopping, nimenunuliwa simu ya macho matatu. Sina shida gani? Mzigo 200 huo babu. Chukulia poa. Sasa vitu kama hivyo wewe sasa leo mimi nakwambia una muonekano mwanangu, eh? Emcheki mzigo. Macho matatu babu hayo. Milioni 2 dukani na ushe ushe. Sasa unakwama wapi? Nakwama wapi mwanangu? Kijana kama wewe rafiki yangu unapika chai saa hizi mzee wangu. Mcheki kitu kama hichi. Sasa mimi nikiwa na shida hapa mwanangu, sina heka tu bondi pale milioni 2 nimechukua labda bodaboda nimeitia barabarani. Unakosa nini? Muonekano unao, eh? Una ngozi nzuri, unajua kujiexmart. Yaani wewe mwanangu hapa ni sasa hivi unajipimpu kidogo tu, ni mavazi nini fresh. Tunaenda zetu bendi, tunatulia pale, tuna chill, tunakula taratibu maji yetu. Wenyewe wanakuja babu. Yaani wenyewe wamama wanataka kuridhishwa, wamama wanataka vijana sasa hivi. Unajua sisi damu changa. Tukisimamia show tunasimamia kweli mzee wangu.
Kwa hiyo mnatoka, yani mnaenda baa. Mkifika baa mnakunywa, mnatumia hela zenu ama inakuwa ni vipi?
Si unajua umefika zako labda tu kama leo mimi nataka tukutoe, nikutoe nini ukaone mazingira yanavyokuwa. Wasio bwana. Tunaenda zetu bendi, tuna chill, tunaagiza hata kikonyagi chetu kidogo tu, kidogo tunaweka mezani pia na viglasi vyetu tunadonea donea. Wamama wenyewe wanajielewa, shakula glasi zetu pale tunalamba sana lips yani. Si unajua zile kujishaua sana. Wenyewe wanakuja mzee wangu, unakwama wapi wewe? Saa hizi unapika chai mzee wangu. Mimi nishakula nimeshiba nina vyuku kaka, utanichafua tumbo. Kwama wapi Salehe?
Kwa hiyo toka juzi ndo umelala hoteli. Yaani kirahisi rahisi tu, yani mama kakuona umeenda kulala hoteli, kakupeleka shopping, kakununulia macho matatu milioni 2.
Oh,
Kwa kitu gani kikubwa ambacho umefanya mpaka kagharamika kufanyia vitu kama hivi?
Sasa kaka sinampa vitu vitamu kaka. Kaka namridhisha mtoto wa watu, yani namtoa kwenye umama namleta kwenye ujana. Si unajua sio vijana. Eh? Hivi pata picha mtoto mama kama yule ukimbebisha, yani unampeleka kwenye ujana, yani baby nyingi umempetipeti, mabusu moto moto. Mtoto lazima achagawe, eh? Mtoto kachagawa, mama kachagawa, mwisho wa siku yeye mwenyewe asubuhi ananiamsha. Vida, kabia nini mama? Tamka asubuhi kumefika tubidi kwa babu nimegonga kitu cha mayai asubuhi.
Nikate slice mbili, mayai kama matatu na shida gani? Toka hapo nikaingia bafuni nikapiga maji. Oa wewe unafeli Salehe mwanangu, unachelewa bobu. Uso time ya wewe kukaa unakunywa chai mzee wangu, mcheki geto lenyewe. Unakaa kama hapa mwanangu. Wewe wa kuishi hapa mwanangu. Mimi nimeahidiwa vitu kibao, mama anataka kunihamisha, anitoe pale nilipokuwa saizi. Nafikiri mimi nikitoka pale nitachukua tena chumba kama kile. Sasa hivi nataka nichukue upande mzima mwanangu. Unawaza nini sasa? Ha? Bobu. Oya. Unawaza nini wewe? Haya mambo madogo mwanangu, vitu vya kawaida, usijali mwanangu. Mimi nitakuseti. Mimi sasa hivi na mitambo miwili, na hii ikawa ya kwangu na hii mpya. Shida gani? Watu wazuri hapa lazima wajikanyage.
Sasa yani Vida, kwa hiyo yani mama ndo yani ni vipi yani kwamba ndo ameshakununulia, yani ndo anakuwa mpenzi wako ama ndo mmemalizana anaondoka?
Sasa mimi bado sijalizika, sasa leo nimepewa simu tu niachane naye. Mimi nataka mama nimpagawishe yule, nimpe vitu yani, si unajua zile nimpe peti. Jenge hata mjengo nini anunue hata kandinga.
Unajua sasa hivi vijana wengi wanaishi kwenye maisha ambayo unaishi. Yaani unamkuta mama ana date ama anatoka na mahusiano na kijana ambaye anamzaa. Mama miaka 50 anatoka na kijana miaka 27. Wengine hadi wanadiriki kufunga ndoa. Lakini kuna athari ya hivi vitu vyote. Ida, haraka haraka nimejaribu kuchanganua. Nakutana na mama analala naye hoteli nzuri, anakununulia simu ya gharama. Huyo mama ameshakutana na vijana kama wewe wangapi mpaka kafika kwako? Lakini mama alishaanza kutumia ujana wake akiwa kipindi hata wewe hujazaliwa pengine, mpaka anakuja kukutana na wewe. Na sikute hata katika mambo yenu hamtumii hata kinga. Unadhani afya yako inakuwaje?
Unajua unanishangaza sana Bob. Yaani vitu unavyoongea ni nonsense mwanangu yani. Yaani unaongea ni unaongea blocking Salehe. Unaongea vitu vya mtu kutumika bro. Wewe unaangalia kutumika, unaangalia pesa, angalia maisha yako Bobu. Wewe nini mwanangu?
Unajua iko hivi, kuna kitu kimoja ambacho nimeshakiona sana. Sababu ya vijana wengi kupenda kudate na wamama waliowazidi umri ama wamama kupenda kudate na watoto, hakuna kingine. Kitu kikubwa cha kwanza ni tamaa. Hapa tamaa naigawa kwenye sehemu mbili. Kuna tamaa ya kijana, kuna na tamaa ya mama. Kwa kijana kuna tamaa ya maisha mazuri, kuna tamaa ya kuhitaji simu nzuri, lakini pia kuna tamaa ya kutaka kuonekana yeye ni yeye. Ni maisha ya mitandao sana pia nayo yanachangia kutaka kuonekana mtu fulani. Lakini pia naizungumzia tamaa ya mama. Tamaa ya mama sio tamaa ya hela, bali tamaa ya mama ni tamaa ya kimwili. Kuona kijana kama wewe smart, unashinda gym, tamaa ya mama hapa inakuja kwamba amekutamani. Sawa. Kwa hiyo huyu mama hana mapenzi na wewe, bali amekutamani. Akimaliza mambo yake, haja zake kwako, atamtafuta kijana mwingine kama wewe, atafanya mambo yake, atamtafuta mwingine, ukute na magonjwa pia akakuachia. Thamani ya utu wako, mahangaiko ya maradhi ambayo utahangaika wewe na familia yako, si chochote mbele ya hizo hela alizokupa. Hivi vitu vinatafutwa hivi, ila uhai na thamani ya mtu na maradhi utayapata wapi? Hicho ni cha kwanza. Tamaa ndio inapelekea vitu kama hivyo. Lakini kitu kingine ambacho hapo nakiona ni ugumu wa maisha. Ugumu wa maisha kwa kijana pia inapelekea kujiingiza kwenye mahusiano na wamama waliomzidi umri, ama kudate na mdada aliyemzidi sana, ama kupelekea hatua kama hiyo kwenda kukaa baa, kama anaweza nikasema kama anajiuza. Mfano kama mimi labda nimeamka leo hapa, sina mia, sijaa. Kama sina future ya kutaka mimi kuwa nani baadaye au kufanya kitu fulani baadaye, ndio naweza nikaingia huko. Lakini mbona mimi bado ni kijana, nina nguvu.
Shida hii haitakiwi nifanye mimi kufanya maamuzi hayo, ila hii shida inatakiwa mimi kunijenga kuwa bora baadaye, akili yangu kuweza kuisense na kupanga vitu bora zaidi kwamba nifanye nini, niingie wapi ili niweze kumiliki kitu cha kwangu. Katika maisha, kitu cha kupewa utateseka sana. Rizika na 200 yako unaitafuta mwenyewe ukaijua unaibudget na kuicontrol vipi, kuliko kupewa 10 ambayo itakuwa na masimango pamoja na masharti. Iko ni cha kwanza. Lakini pia cha tatu, ndani ya ndoa unaweza ukawalaumu pia wamama kwamba wana date na watoto, lakini tatizo linaanza ndani ya ndoa. Kwenye ndoa kuna shida nyingi sana. Unaweza ukakuta mama ana maisha mazuri, ana hela, ana mume wake pia, lakini mume wake haperform vile ambavyo inavyohitajika. Kwa hiyo mama kama huyu hudiriki kutumia hela zake kuweza kumtafuta kijana ambaye anaweza akamkidhi haja zake. Kwa ndo anaamua kutoa vitu vingi kama hivyo ili wewe apate kukupata na kuhitaji ama kukamilisha matamanio yake ya kimwili, huku kwa mume wake akibaki kama pambo. Lakini pia huku kwenye ndoa pia waume wa wao wa mama sometimes wanakuwa wana mambo mengi sana, mara hapa mara huku, na ndio maana unakuta mama anaamua pia atafute kijana ambaye anaweza kuwa naye, sawa. Lakini kitu kingine pia naweza nikasema pia ile ile tamaa ni mitandao. Mitandao inaharibu sana vijana wa kike na wa kiume. Unaweza ukaingia Instagram ukamkuta mshikaji kapendeza, kavaa, simu kali, location kali, na wewe ukatamani kufanya vitu kama vile, huna hela, ndio unajikuta unaingia huko. Asilimia 80 ya vijana ambao wanaishi kama maisha yako kwenye jamii, hakuna vitu vya msingi ambavyo wanafanya. Pesa kama hiyo anayopata, ataishia kuvaa, ataishia kula bata, ataishia kuenjoy. Wewe Vida, kama kubadilika utabadilika leo, lakini mpaka mara ya mwisho unaishi kwa mwanao Abduli Wandakidi, usiku ukiingia upo kwa loni, unalala kwa loni. Why hizo pesa basi usingetafuta sehemu yako ukapanga? Au hata kama umepanga, kwa nini usitafute biashara ukatoka huko? Wewe sio wa kwanza kunishauri mimi, sijui nina muonekano, sijui niende bar, sijui nikatafute wamama, ila nina future. Kijana yoyote ambaye ana future ya baadaye hawezi kujiingiza kwenye huo mkumbo. Toka huko ndugu yangu. Lakini pia pamoja na yote hayo ambayo nimekuambia, mwisho kuna maradhi. Wewe ni kijana mdogo, unahitaji nguvu kazi, unahitaji familia ambayo itakutegemea, utakuwa na mke na watoto. Ikiwa bado hata miaka 30 hujafika, unatumia utu wako na maradhi mengi ambayo yapo, unadhani nini future yako ya baadaye? Ni vyema bi mkubwa wako angekutegemea na kumsaidia hata kwa kidogo ambacho unachokipata kwa kazi yako na jasho lako binafsi. Hela ya kutafuta mwenyewe ni uchungu sana kuliko ya kupewa. Sawa? Vijana tukiamua kupiga kazi tunaweza. Tusiadaike wala tusichanganyikiwe, sijui mama akakupenda. Kwa sababu kuna mwingine anakupenda kweli. Sawa? Kuna mwingine anakupenda kweli. Chai imeiva. Unajua, unasikia? Kuna mwingine anakupenda kweli. Lakini kuna wakati mwingine hata mama anakuwa anakupenda kweli, mapenzi kabisa ya dhati. Sawa? Nikuwekee chai?
Hapana mwanangu, mimi niko fresh.
Shako la kuku wewe tena. Tafanyeje?
Mwanangu, yani hapo wenyewe ushanivuruga, yani umeongea vitu vizito sana.
Unajua, utakuta mama anakupenda kweli. Sawa? Anakupenda kweli kabisa na akakuoa. Sasa ila kila ambacho unachokutana nacho kwenye ndoa sicho kitu ambacho umekitarajia ama umetamani kukipata. Yaani katika hiyo ndoa utateseka. Katika hiyo ndoa utapata shida sana, kwa sababu utakuwa maisha yako wewe yote ni ya kuendeshwa tu. Sawa? Yaani wewe maisha yako itakuwa ni ya kuendeshwa, kuendeshwa, kuendeshwa mpaka utatamani kujiuliza kuna muda, kwa nini nisingetafuta hela zangu? Kwa sababu mama kama amekupa simu yake, wewe utapigiwa simu, anaweza kuchukua simu akaangalia ni nini kinaendelea.
Iko wapi thamani yako kama mwanaume kwenye familia? Tunawaona wapo ambao wameoa, anaishi kwa mwanamke na matatizo kama hayo yanawakuta. Kwa hiyo ndugu yangu, mimi nahisi kama kijana na hata kijana mwingine, kulelewa ama kutoka na mama aliyetuzidi umri sio fashion. Lakini pia hata mama ambaye yuko tayari kwa ajili ya mama ambaye hata mama ambaye yuko tayari kwa ajili ya kutembea na vijana kama hao, angalia mbele. Ndugu yangu, kama utaelewa ambao nimekwambia, toka huko, alafu tupige plani nini tufanye kama vijana. Nguvu tunazo, plani tunazo, huu ndo wakati wetu. Ni vyema uende baa utumie hela yako siku moja moja kuenjoy, lakini sio kutoka huko. Leo tulizoea kuona mtoto wa kike ndo anajiuza, lakini leo mtoto wa kiume anatoka anaenda kukaa baa, naye pia eti anadanga. Tunaenda wapi? Tujaribu kutoka kwenye huo utamaduni. Sasa ndugu yangu, tutoke huko, bado tuna nguvu, tuna vitu sana vya kufanya. Mimi naamini wanapokaa vijana wawili wakapanga mipango, hakuna kinachokosekana. Tuondokane na hizi fikra eti mama atakupa hela, mama atakupa mkwanja. Tutoke kabisa.
Salehe, yani katika watu ambao marafiki ambao wamenishauri na wameweza kunipa ushauri mzuri, wewe ni mtu mmoja ambaye siwezi kukusahau katika maisha yangu. Nilikuwa najiona mjanja, nilikuwa najiona kwamba ndio nishamaliza, lakini umeweza kunipa kitu ambacho kinaweza kunisaidia katika maisha yangu. Salehe, umeongea vitu ambavyo vimeweza kugusa nafsi yangu na kuniumiza sana. Wewe ndo mwanangu. Mimi nakuahidi nitabadilika sana kutokana na kitu ambacho umeweza kuniambia. Ila kwa sasa sina, yani siko sawa, ila nakusihi tu kwamba ndugu yangu mimi nakuahidi kwamba nitabadilika, ila hebu achana na chai kwanza. Twende tukakae sehemu ule, alafu mambo mengine tutajua tunafanya.
Katika vitu cha msingi ndugu yangu.
Jiandae mwanangu, jiandae mwanangu tukale. Chai sio chakula.
Unajua nani? Mimi nilisema, jua jana wakati unaondoka pale, mimi sikujua labda kama umeenda sijui uko sehemu zako hizo. Mimi nikasemaje? Kama kawaida yako, kwa sababu mzee wa mageto mingi. Nasema huyu kama uko kwa Wanda, utakuwa uko kwa Aloni. Umeenda kulala kama kawaida yako. Alafu mimi pia nitaka niseme nikikukuta nisemeje? Nikupe plani. Kwa nini usitafute chumba? Hata kama utakuwa hulali lakini una sehemu yako.
Ah, maeleni mwenyewe mwanangu sasa hivi mimi navua na achana nayo. Yaani mwanangu mimi sasa hivi nataka nibadilike yani mwanangu. Unajua nibadilike mwanangu Salehe?
Kweli.
Nataka nibadilike mwanangu. Twende tukale mwanangu. Yaani da.